Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo ninaenda kusoma katika kile kitabu cha Mwanzo. Nitaanza ile sura ya 6 alafu nitaendelea kuanzia ule mstari wa 18 alafu nitaendelea. Maandiko yanaeleza kwa habari ya agano, yanaeleza kwa habari ya agano. Tunaona ni kwa namna gani Mungu anaheshimu sana agano, lakini Mungu anatembea kwenye agano, na tunaangalia vizazi na vizazi. Mungu alitembea katikati ya vizazi kwa agano. Agano ni nini? Agano ni makubaliano ya mtu na Mungu yakithibitishwa kwa sadaka. Kwa hiyo unapofanya makubaliano, ni Mungu mwenyewe anafanya makubaliano, ama na wewe unaweza ukaondoka ukaenda kwa Mungu ukataka mfanye makubaliano, halafu yale makubaliano yakikamilishwa na sadaka ikisha kuwepo pale, tunaona Mungu anaweka agano na mtu. Na tumeona katika maandiko sehemu nyingi tu Mungu aliweka agano na watu wake, halafu tunaona kwa ushindi mkubwa sana watu wakatembea na Mungu. Tunaona maandiko yanasema katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 18, anasema hivi: lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake zao na wanao pamoja nawe. Sasa ninaona hapa namna ambavyo Mungu anampa maelekezo Nuhu kwa habari ya safina. Kumbuka kipindi hicho kulikuwa hakuna idea yoyote ya masuala ya gharika, halikuwa itokea gharika hapo nyuma. Kwa hiyo ninasoma maandiko ninaona kabisa ya kwamba kuna namna Nuhu alionyeshwa na Mungu vile gharika litakavyokuwa. Labda kulikuwa kuna mazungumzo kati ya Nuhu na Mungu. Sijaona hapa kwenye maandiko, lakini ninasema labda, kwa sababu haiwezekani Mungu aingie agano la kumhakikishia Nuhu ya kwamba yuko salama yeye na uzao wake. Ni kwa sababu alikuwa akitengeneza safina halafu akijua kinachokuja, na ndio maana watu wengine wote walikuwa hawaelewi, lakini Nuhu alikuwa anaelewa. Anawaambia kwa habari ya safina, anawaambia sikia, hii kitu inaenda kuangamiza dunia, lakini natengeneza hivi, ziacheni njia zenu mbaya. Kwa Nuhu alionyeshwa, halafu akawa anaona kitakachotokea, lakini Mungu akamhakikishia, na ndio maana akatengeneza agano, akaambia usiwe na wasiwasi katika kugarikisha hii nchi na dunia nzima, watoto wako na uzao wako vitakuwa salama. Mungu akatengeneza agano, makubaliano ya kwamba lazima litimie, kwamba usije si ajabu Nuhu aliongea naye akaambia, sasa Mungu unaniambia nitengeneze hii safina, baadaye tukija mimi nikakutenda dhambi katikati ya gharika halijatokea, sinaweza nikajikuta nimetengeneza kitu alafu na mimi nisiingie huko nikawa ni mmoja watakaoangamia. Mungu akasema hapana, naweka agano na wewe ya kwamba ni lazima wewe na wanao na mkeo mtaingia pamoja na wote ambao nitawakusudia, wewe utakuwepo miongoni mwao. Akaweka agano pale. Lakini pia tunaona ya kwamba Mungu anaweka agano na Nuhu mara baada ya kutoka. Analiweka agano na Nuhu mara baada ya kutoka. Sasa tunaona hapo sasa jinsi ambavyo Nuhu aliweka sadaka. Mara baada ya kuweka sadaka, mara baada ya ile sadaka kusikika katika kiti cha enzi kama harufu njema, Mungu anashuka na kuweka agano. Tunaona katika Mwanzo sura ya 8 ule mstari kuanzia wa 20, maandiko anasema hivi: Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Hii ni story ya mara baada ya kushuka katika safina, kwamba upepo umeondoa yale maji, umeyasambaratisha, halafu safina imetua katika ile milima ya Ararat, halafu wanaanza kutoka sasa. Halafu Nuhu akachukua hatua ya kutaka kusema na Mungu for the first time, kwa mara ya kwanza. Kumbuka dunia nzima wamebaki wao peke yao, hawaelewi waanze vipi. Mungu anaanza kusema nao. Tunaona mstari wa 20 katika Mwanzo sura ya 8, anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa Katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hapo kila kiendacho hai kama nilivyofanya. Sasa tunaona hapo, ukiendelea utaona Mungu ameweka agano. Sasa tunaona agano hili na makubaliano yalitokana na nini? Ni pale mara baada ya Nuhu kuweka sadaka, halafu ile sadaka ikasikika kwenye kiti cha enzi kama manukato yaliyo mazuri. Mungu akashuka katikati ya yale manukato na kuanza kusema. Ndio maana nasema siku zote na tunaangalia siku zote ya kwamba tunapotaka Mungu aseme, Mungu anasema katikati ya manukato ya sadaka iliyo njema. Mungu huwa anashuka na kusema, aidha kumponya mtu ama kumweka mtu huru kwenye vifungo vyake, ama kuweka agano, makubaliano kimkataba ya kwamba katika hili mimi nitalifanya, katika hili mimi sitaacha kufanya jambo fulani. Kwa hiyo tunakuta yale ni mambo ambayo yanatokea mara baada ya mtu kuachilia sadaka iliyo njema yenye kumpendeza Mungu. Tunaona Mungu anaweka agano. Lakini pia tukiendelea kwa ajili ya muda wetu, lakini tungeendelea kuangalia jinsi ambavyo Mungu anaweka agano. Utaangalia hata kile katika kipindi cha Ibrahimu. Unaona Ibrahimu anaweka sadaka iliyo njema, halafu mara Mungu anaanza kusema na Ibrahimu, anaweka agano na Ibrahimu. Anaambia Ibrahimu, katika kukubariki nitakubariki, katika kukufanya kuwa bora. Mungu anamfanya Ibrahim kuwa mmoja wa watu bora, kwani baba wa imani. Lakini inatokana na agano ambalo alilifanya na Mungu. Na kuna kitu kikubwa sana ambacho huwa kinanigusa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 7. Huwa naupenda sana huo. Anasema agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe. Anaongea na Ibrahim. Anasema agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Huwa napata maombi makubwa sana kwenye huu mstari, na sio muda mrefu hapo baadaye tutakuja kufanya maombi maalum kwa ajili ya huu mstari, kwamba Mungu unayempenda wewe leo anaweza asiwe Mungu wa watoto wako, lakini utakapoweka makubaliano na Mungu ya kwamba Mungu niliyemjua mimi kwamba huyu ndio Mungu wa kweli, ndio na mtoto wangu na watoto wangu na uzao wangu watamwabudu Mungu huyu. Kwa hiyo unaanza kujua. Ndio maana unajua unaweza kukuta kizazi fulani wewe umemwabudu Mungu wa kweli, halafu ukakuta watoto wako wakaja wakaoa wakaolewa na watu wasiomjua Mungu, wanaoabudu labda vinyago, akaolewa na mganga wa kienyeji ama akaoa na mtu wa mizimu. Ukajikuta mtoto wako ghafla kawa kiongozi wa mizimu, na wakati wewe ulikuwa unamwabudu Mungu wa kweli. Usianze kulia kipindi yametokea. Weka agano leo na Mungu. Weka agano leo na Mungu. Mwambie Mungu, wewe uliye Mungu wangu ndiye utakayekuwa Mungu wa watoto wangu. Kumbuka, inawezekana kabisa Mungu wako asiwe Mungu wa watoto wako. Yaani imani ulio nayo ya kumjua wewe na kumpenda Mungu, watoto wako asiwe nayo kabisa. Lakini kwa nguvu ya agano inawezekana. Agano linapiga kelele miaka nenda rudi kwa ajili ya kumtafuta mtu ambaye aliwekewa agano. Kwa unakuta makubaliano yale ya kiroho ndio yanayowatesa hata watu wengine leo. Wazazi wao waliingia maagano na miungu migeni, wakaingia agano na mizimu. Leo hii unakuta wengi wako kwenye mateso, hawaelewi kwa nini ndoa zao hazisimami, hawaelewi kwa nini hawaolewi, hawaelewi kwa nini wakizaa mimba ujauzito unaharibika, hawaelewi kwa nini wanako kwenye maugomvi kwenye ndoa, hawaelewi, hawajui chanzo chake. Anaanza kujiuliza, mbona naomba, nafanya nini? Kumbe kuna vitu vinamfuatilia vya kiagano ambavyo watu walitoa masadaka kwa miungu migeni huko, halafu vile vitu vinawafuatilia.
Angalia nikwambie kitu kimoja, siwezi nikalimaliza hili somo leo, lakini nataka kuweka nuru mpya ndani yako, ujue umuhimu wa agano, ujue kwamba kuna umuhimu wa kuweka agano kwenye kila kitu. Kama vile ambavyo miaka ya nyuma ya kipindi cha kizazi cha agano la kale na nyuma huko Mungu aliweka watu walikuwa wako sensitive, watu walikuwa wako makini kutengeneza maagano. Yaani unakuta mtu ana agano juu ya afya yake, ana agano juu ya uchumi wake, ana agano juu ya ndoa yake, ana agano juu ya watoto wake, ana agano juu ya maisha yake, ya kwamba Mungu, ninaweka agano, ardhi haitanipokea nikiwa kijana, ardhi haitawapokea watoto wangu wakiwa kijana, wakiwa vijana, wote tutauona uzee mtimilifu, tutatembea kwenye miaka mingi yenye kushiba siku, miaka yenye utomvu, miaka yenye ubichi, miaka yenye kustawi kama mtende, ya kuwa kama mwelezo wa Lebanoni. Unaweka agano. Kwa chochote kinachotokea, yapite magonjwa, ipite corona stage ya kwanza hata ya 10, agano linasema ya kwamba ardhi haitampokea huyu mtu. Hata zikwa huyu katika umri wake huo mdogo, atatimiza miaka. Kwa chochote kitakachokuja, ajali ikija inakutana na agano. Nataka nikueleze vile ambavyo tunatakiwa kuwa watu wa agano, makubaliano. Tukiangalia jinsi Mungu anavyoliheshimu agano, tunaangalia jinsi Mungu anavyowakomboa Israeli. Anaambia, ninawakomboa ninyi si kwa ajili yenu. Mimi siwajui nyinyi, mimi nawajua nyinyi kupitia agano nililofanya na baba zenu Ibrahim, Isaka na Yakobo. Nimefanya agano, ninyi ndio nakuja kuwakomboa. Kimsingi nyinyi hata mkinikosea. Na ndio maana ukuta wana wa Israeli walikosea mara kwa mara, mpaka Mungu alisema na Musa, akamwambia nataka niangamize hichi kizazi chote, anataka nianzishe kizazi kingine katikati ya hichi kizazi ambacho kitafika kule katika nchi ya ahadi. Yaani kwamba hagairi kusema hivi, kuanzia sasa naona bora wote mfie hapa jangwani, sitaki tena muende kwenye nchi ile ahadi. No, no, no. Hawezi akasema hivyo. Kwa sababu gani? Alishaweka agano, halafu yeye hulifanya agano kuwa imara. Anafanya agano, anasema hivi, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 18, anasema siku ile Bwana akafanya agano na Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, kutoka mto wa Misri, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto wa Frati. Angalia, ni agano ambalo Mungu ameliweka na Ibrahimu kwamba watoto wako, uzao wako utaenda katika miaka 400 ya utumwa Misri, lakini nitaukumbuka ule uzao wako kwa ajili ya agano naloliweka. Kwa hiyo lazima watakuja hapa, haijalishi by fire by force, lazima waje kwa namna iwayo yote. Nitaangamiza vitu, nitaangamiza watakao wasogelea, Waamoni, Wahiti, Wahivi, wa Gilgash, wowote watakao wasogelea nitawaangamiza ili kulitimiza agano. Haijalishi watatembea kwenye njia gani, lakini agano lako ninaloliweka na wewe Ibrahim litawafanya waje hapa. Ndio maana Mungu anataka kuangamiza kizazi. Wamemkosea wana wa Israeli, walikosea sana jangwani, lakini Mungu hakuangamiza kwamba aangamiza hadi kizazi kisifike kwenye nchi ya ahadi. No, no. Aliwaangamiza wa kuwaangamiza, lakini alishikilia watu ambao watasimama, wataingia kwenye nchi ya ahadi kulitimiza agano. Kwa unavyoweka makubaliano na Mungu, kwa ajili ya muda wangu siwezi nikaendelea sana, lakini unapoweka agano na Mungu unamwambia Mungu hili lazima litimie, na Mungu anatimiza agano. Angalia, nataka uamke sasa katika ulimwengu wa roho, na tuamke kwa pamoja, tuanze kutembea kimaagano. Kama unadhani kuna kitu umekipenda sana, Mungu aendelee kukihudumia ndani yako, shika sadaka bora, iweke pale, mwambie Mungu naweka agano na wewe. Unaona kuna jambo fulani hivi limetaka kutokea, kuna ajali litaka kutokea, unashika sadaka yako, unaweka, unamwambia Mungu naweka agano. Mimi ajali niliyopata miezi michache iliyopita, nilishika sadaka nikaweka kwa Mungu, nikamwambia naweka agano Mungu ya kwamba hii kitu haitakuja tokea tena kwangu na uzao wangu. Nikaweka agano tena, nikamwambia Mungu ninaomba watu wangu hao wasipate matatizo haya. Unaweka agano. Kwa hiyo unakuta unatembea kwenye agano. Kuna siku moja nilishawahi toa story moja, kwa ajili ya muda siwezi kuitoa tena, na nilishaisimulia mara kwa mara, lakini kwa wale ambao hawajawahi kuisikia nitaiongea haraka haraka. Mungu alinipa neema ya kuwa na kupata gari mapema sana nikiwa bado kijana mdogo sana. Halafu nilipata kwa maombi mazito sana ya kiagano. Nikamwambia Mungu mimi nataka gari. Nikaweka maombi makubwa sana na Mungu akanipa lile gari kwa miujiza ya ajabu sana. Lakini cha kwanza Mungu amenipa kipindi sina hata hela, bado sina uchumi, stable economy.
Nikamwambia Mungu, haiwezekani, hili gari umenipa halitapaki. Nikachukua sadaka nikaweka agano. Nikamwambia Mungu, haijalishi kutakuwa kuna hali gani, lakini gari hili sitaweka, halitapaki kwa kukosa mafuta. Kwa nilipoweka agano, mambo mengi yalitokea mpaka hivi leo ambayo Mungu huwa ananikumbusha ya kwamba gari lako halitaishiwa mafuta. Mimi sijaelewa. Jana nilikuwa nimekumbuka tena hiyo, nimesikia kuna mtu mmoja ananiambia kwamba mafuta yatazidi kuongezeka bei, sio hivi na hivi. Mimi sina shida. Kwa sababu gani? Bwana aliweka agano. Kuna nyakati ngumu nilishawahi pitia, lakini nilikosa chakula, lakini gari alikukosa mafuta. Unajiuliza kwa nini? Yaani nilifikia kipindi, kuna siku moja nilishangaa sana, mtu akaniambia njoo mara moja hapa. Akaja, afu sijamuomba chochote, akamwambia weka mafuta hapo full tank. Akanijazia mafuta. Nikamwambia huyu mtu, yani natamani niongee na yule mtu anayeweka mafuta kwamba bakiza hata shilingi 10,000 hapo nipate hata hela ya kula, lakini alisimamia mpaka mafuta yote yanaingia. Alafu akaambia nenda. Nikaandishia kushukuru, hela ya kula sina, gari limejaa mafuta. Yaani unajiuliza why? Mungu anakukumbusha, anasema niliweka agano na wewe kwa habari ya mafuta kutokuisha kwenye gari lako. Kwa hiyo unajikuta ni vitu vingi ambavyo mimi kama mtumishi wa Mungu natembea navyo kwenye maagano. Natamani na wewe leo uamke uanze kutembea kwenye agano. Mungu wangu akubariki sana. Twenda kuweka agano na Mungu wetu. Ukiachana na yote, lakini naomba tuweke agano leo. Na tutaomba kwa ajili ya huu mstari wa 17, Mwanzo 17 mstari wa 7, kwamba Mungu wetu atakuwa ni Mungu wa watoto wetu. Tenda kufanya maombi hayo. Halafu kama we ndani yako unajisikia kuweka agano hili kwamba Mungu wako awe Mungu wa watoto wako, utashika sadaka iliyo njema, utaiachilia. Kumbuka hili linawahusu wenye watoto na wale ambao bado hawana watoto. Utakuja kupata watoto hapo baadaye. Mungu wako atakuwa ni Mungu wa watoto wako. Kwa nataka twende tukaombe, lakini una uwezo leo wa kuweka agano. Nataka leo nipokee message za watu kuweka agano. Unasema ninaweka agano na Mungu wangu kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya ndoa yangu. Utaachilia sadaka yako, utasema. Halafu kisha sema, mimi kama mtumishi wa Bwana na mimi nitasema kulithibitisha hilo agano na kumsihi Bwana, ninapoipokea sadaka, agano lako Mungu likawe dhahiri kwa watoto wako. Kwa nitaenda kuomba saizi, lakini mara baada ya ibada unaweza na wewe ukaweka agano ambalo unataka Mungu asimame na wewe. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema nasi kwa habari ya agano na utazidi kusema nasi. Mungu aliye hai, ni kiu ya mioyo yetu. Tunaomba Bwana hiyo kiu iwe hivi, watoto wetu wakawe na Mungu wewe wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kama sisi tulivyo na wewe Mungu wetu. Wewe Yesu Kristo ukawe Baba, ukawe Mwokozi, ukawe Mfalme, ukawe Bwana na Mwokozi wa watoto wetu na uzao wetu. E Mungu aliye hai, kama ulivyoweka agano na Ibrahim, ukasema katika vizazi vijavyo na vizazi vya sasa, wewe Mungu utakuwa Mungu wa vizazi vyote. Mungu aliye hai, ninaomba ukawe Mungu wa watoto wetu kama ulivyokuwa Mungu wetu, katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, agano hili likathibitishwa kwa moto wako na kwa uweza wa nguvu zako, na sadaka tunazoziachilia e Bwana zikathibitisha ya kwamba Mungu wewe uliye Mungu wetu ndiye utakayekuwa Mungu wa watoto wetu na uzao wetu, katika jina la Yesu. Hakuna atakayekengeuka kwa imani, hakuna atakayeabudu miungu migeni, hakuna atakayeolewa ama kuoa watu wasiokuwa na Mungu usiokuwa wewe Mungu wao. Mungu aliye hai, wataolewa na watu ambao wewe ni Mungu wao, katika jina la Yesu. Watoto wetu hawatakengeuka kiimani, watoto wetu hawatakengeuka kwenda kuabudu miungu migeni, hawataingia kwenye vilinge vya kichawi wala kwa waganga wa kienyeji, hawataamini chochote nje ya wewe Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa neema yako na rehema, sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu, amen. Mungu wangu akubariki sana tunapoenda kuachilia sadaka za kuweka agano. Mimi sijajua unataka kuweka agano gani, lakini hili agano tuliloliomba kwa watoto ni agano la wote. Kwa hiyo utaachilia sadaka yako kwa ajili ya agano la watoto siku ya leo, kwamba wakawe ni Mungu, wakamwabudu Mungu wa kweli, uliye Mungu wako akawe ni Mungu wa watoto wako, kwa maana ya kwamba huyu Yesu Kristo tunamtambulisha, usije ukakengeuka kesho alafu mapepo yakasema huyu Mungu aliyekengeuka ndio Mungu wa watoto wako. Tunasema huyu Yesu Aliye Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ndio atakayekuwa Mungu wa watoto wako. Mungu wangu akubariki sana. Unapoachilia sadaka yako utaachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Ukishindwa kabisa hiyo, basi unaweza ukaachilia kwenye namba nyingine ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.